Kutokana na ongezeko la ufaulu wa wanafunzi katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi na kuonekana kuwa na upungufu wa madawati katika shule za sekondari, mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Edward Mpogolo kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi ndugu Justice Kijazi wamekabidhi madawati 1600 yenye thamani ya shilingi milioni 46.5 yaliyotokana na mapato ya ndani. Wadau mbalimbali wakiwemo wabunge, Mheshimiwa Kingu na Mheshimiwa Mtaturu, TANAPA na benki ya NMB.
Kutokana na uhaba mkubwa wa madawati kwenye shule zetu za sekondari na kutokana na kwamba tumefaulisha kwa kiwango kikubwa, japo katika halmashauri yetu hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye hataweza kuingia darasani kwa sababu tuna madarasa ya kutosha na tunatengeneza madawati kama mnavyoona. Halmashauri ya wilaya Ikungi ina takribani shule 30 za sekondari. Idara inaendelea kuratibu na kusimamia elimu katika shule za sekondari kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Hali halisi ya viti na meza kwenye halmashauri yetu ni kwamba halmashauri ya wilaya ya Ikungi ina takribani viti 13,076 ili kukidhi tatizo la upungufu wa viti na meza katika shule za sekondari 30 ambazo tuko nazo. Hadi sasa halmashauri ina viti 9557 na meza 9509 kwa shule zote za umma. Halmashauri ina upungufu wa meza na viti ambavyo vinakaribia takribani 2000. Mikakati imeshasemwa, lakini niseme tu kwamba kwa leo tulikuwa na mpango wa kutengeneza madawati na viti takribani 1670 ili kuweza kukidhi ongezeko kubwa la wanafunzi ambao wanaingia kidato cha kwanza. Mpaka sasa tunavyoongea, kama halmashauri tumeweza kutengeneza viti 330, lakini vile vile tumekarabati kwenye mashule yetu, tumekarabati meza na viti 860 na kitu. Kwa hiyo ongezeko lile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaendelea kulipunguza. Lakini kwa kuona kwamba nguvu ya halmashauri peke yake, basi tuwashirikishe wadau wa maendeleo. Tukaona ni vizuri tupate ufadhili toka kwa watu mbalimbali. Tunaishukuru TANAPA kwamba wenzetu wa TANAPA wameona wachangie juhudi hizi za halmashauri, wameweza kutuchangia takribani milioni 24 kama alivyoeleza afisa elimu sekondari. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi wa hafla hii, ni kuhakikishie tu sasa kwamba kwa viti hivi ambavyo tumetengeneza, hivi ambavyo tutakuwa tumepata toka TANAPA, NMB wametupa viti 100 na meza, hakutakuwa na upungufu au hakutakuwa na mwanafunzi atakayekaa chini bila kuwa na dawati. Madawati yatatosheleza.
Kwa nchi nzima tumekuwa halmashauri ya 78. Zaidi ya halmashauri 100 na ngapi? 50?
195.
195. Kati ya halmashauri 190 nchi nzima ziko halmashauri 189. Okay. Na sisi halmashauri yetu imekuwa ya 70 na kupongeza sana mkurugenzi na timu yako. Ninaamini tutakuja kuwa wa kwanza. Na bahati nzuri ambayo pia unamshukuru Mwenyezi Mungu, wote hawa 4100, 4517 wote wanaenda darasani. Na wote mkakati wetu ni kuhakikisha wote wanaenda kukaa darasani. Mkurugenzi, ulichokifanya na timu yako ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alituagiza watoto wote watakao kwenda, watakao faulu na watakao pangiwa form 1 wote wahakikisha wanaenda shule na wanasoma na wanakaa kwenye madawati mazuri. Nakupongeza, umefanya kazi nzuri sana. Tuna uhakika wa madawati 1600. Hongera sana. Kwamba sisi kama watendaji tumefanya kazi kubwa.
Na wale ambao wanakusaidia mkurugenzi nao wanapata faraja ya kufanya makubwa zaidi, kwa sababu mkurugenzi ameshukuru, mkurugenzi ameonyesha jitihada ambazo wanazifanya. Zetu walikaa kusimamia hii kazi, tuwapongeze sana mkurugenzi na kushukuru sana. Hawakufikiria familia zao, walifikiria familia ya Watanzania waliopata nafasi ya ufaulu, kwamba hawa watakuja Januari, wakifika Januari wanaenda wapi? Basi mkurugenzi, Mwenyezi Mungu akikujalia, basi waone, ikishindikana hata kwa barua tu za kuwapongeza, sababu kazi kubwa wameifanya. Ninaamini mpaka tutakapofika mwezi Februari kama ulivyoahidi mkurugenzi, ahadi yetu ya kutengeneza madawati zaidi ya 3,900 tutafikia. Hatufanikiwi kwa ajili ya jitihada zetu pekee, tunafanikiwa kwa sababu ya jitihada ya wadau mbalimbali ambao mkurugenzi amewataja. Napenda niwapongeze na kuwashukuru sana wadau ambao wamechangia kwenye elimu kwa kiwango kikubwa, na sisi tutawahakikishia kila wanachokitoa tutakitumia vizuri na kitaonekana, na tuta recognize kwamba kwa kiwango gani wametusaidia sisi kama halmashauri kuhakikisha watoto wote wa Ikungi wanafaulu, na tutajisikia faraja walimu hawa wanaokwenda vyuo vikuu, tutajisikia faraja tukisikia watoto wote hawa wameenda vyuo vikuu. Hivyo niko tayari sasa kugawa madawati haya.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu.
Asanteni.
Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania.